Breez Online TV, the world comes to you.
Na Breez Online TV, karibu. Bado tunaendelea kufuatilia kwa karibu kabisa kuhusiana na ajali ambayo ilitokea kule mkoani Morogoro, ambapo Agosti 10 mwaka 2019 basi kamanda wa polisi mkoa wa Morogoro Wilbard Mutafungwa alizungumza na waandishi wa habari na kuthibitisha kutokea kwa ajali ambayo ilipelekea watu takribani 68 kwa wakati ule kupoteza maisha. Lakini ninavyoendelea kuzungumza na wewe hivi sasa, mtazamaji wa Breez Online TV, tumepokea kwa masikitiko makubwa tena vifo vya watu wengine sita ambao wamepoteza maisha wakiwa wanaendelea kupatiwa matibabu katika hospitali ya taifa ya Muhimbili. Pamoja na kwamba tumepokea taarifa za watu hao sita kuweza kupoteza maisha, ikiwa ni tofauti na idadi ya watu 70 ambapo ilikuwa imekwisha kutolewa awali, tayari watu wengine sita wameweza kupoteza maisha. Na kufuatia taarifa hiyo basi bado tunaendelezwa kujuza watu 17 bado hali zao ni mbaya na wako ICU. Tumsikilize afisa habari wa Muhimbili akiwa anatuhabarisha.
Tupo tunaendelea na huduma japo leo tunasikitika kwamba jana tulikuwa na wagonjwa 38, lakini kwa bahati mbaya leo wameondoka, wamefariki usiku wa kuamkia leo wamefariki wagonjwa 6. Kwa hiyo tumebaki na wagonjwa 32. Na katika 32 tulionao waliobaki, 17 wako ICU na 15 wako katika jengo letu la Sewahaji katika wodi namba 22 wakiendelea kupata matibabu. Kikubwa tu niseme tunaendelea kujitahidi kuhakikisha tunatoa kila aina ya ujuzi na utaalamu tulionao kuendelea kuokoa maisha ya wenzetu walioko ICU na wale wenzetu walioko katika wodi ya Sewahaji, wodi namba 22. Na niseme tu wataalamu wanapigana usiku na mchana kuhakikisha kila mgonjwa yuko karibu na mtaalamu, karibu na daktari, muuguzi, mfamasia na watoa huduma wengine kuhakikisha kwamba wanaopa huduma stahiki. Kwa hiyo niseme tu kwa sasa hii ndio taarifa nilionayo, na labda niseme tu kwamba kwa misingi hiyo majeruhi tuliopokea kutoka mwanzo walikuwa 46. Kwa hiyo ukiongeza na hii idadi ya watu 6 waliofariki leo, maana yake ni kwamba katika 46 watu waliofariki hapa ni 14 na tunabaki na majeruhi 32. Lakini kikubwa ninachoweza kusema, madaktari wetu na wauguzi na watoa huduma wengine wote wako bega kwa bega kuhakikisha kwamba wanaokoa maisha ya majeruhi waliosalia. Na niseme tu kazi tunaifanya, vifaa tunavyo kuhakikisha kwamba kwa kweli kila anayehitaji msaada anaweza kusaidiwa kwa wakati mwafaka.
Na mtazamaji wa Breez Online TV, tutahakikisha kwamba tunaendelea kukusogezea habari zote ambazo zinaendelea kujiri kufuatia ajali hiyo iliyotokea kule mkoani Morogoro. Idadi ya watu hadi kufikia hivi sasa imekwisha kufikia 76 ya waliopoteza maisha katika ajali hiyo mbaya zaidi kutokea katika mwaka huu 2019. Mimi naitwa Isaac Mziwanda. Kubwa zaidi ambalo ninakuomba uweze kulifanya ni kusubscribe channel hii ya Breez Online TV. Tuachie maoni yako kwenye comment box ukiandika neno la faraja kwa wale wote ambao wameguswa kwa namna mbalimbali katika ajali hiyo, lakini pia ukishare na wengine waweze kujua nini ambacho kinatokea, itakuwa inapendeza zaidi. Tafadhali endelea kujumuika nasi. Kumbuka wakati wa kusubscribe channel hii ukumbuke kubonyeza ile alama ya kengele kwa ajili ya kuendelea kuwa mfuasi wa karibu kabisa wa Breez Online TV. Asante na kwaheri kwa sasa.
Kupata habari mbalimbali zinazojiri kila kona ya dunia, tafadhali subscribe, like na ucomment. Breez Online TV.